John Matava kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amehoji kuwa sharti mpango wa nyumba za bei nafuu uendelee. Rais akinena katika kaunti ya Uasin Gishu amesema kuwa mpango huo utasaidia maelfu ya vijana kupata kazi na ni sharti serikali iunge mkono mipango hadi ikamilike.
We have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka tu negotiate na hawa watu? Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini, ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Mimi nimewaambia, my friends, nyinyi ambao muko na pesa na ndio mnataka kusambaratisha hii mpango, ndio mnaenda kotini kuhujumu hii mpango. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao muko kotini mnataka kusimamisha hii kazi, please, tafadhali kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuhongana kotini. Badala ya kuhongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuhongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuhongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuhongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Tumechelewesha maendeleo ya Kenya, tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the constitution. And to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya.